In this news broadcast, but let's go to our top story this hour. A family from Njoro is demanding justice over what they describe as negligence by the administration at Njoro Girls Senior School following their daughter's death under unclear circumstances. Brenda Akinyi, a Form 4 student, is said to have been ill for 3 days before her elder brother, who visited the school from some work, was informed by students about his sister's condition. Akinyi passed away just hours after her parents rushed her to hospital, this being the second incident under similar circumstances at the school. Ken Gashuhi reports.
In Njoro town, we find family members and friends mourning the late Brenda Akinyi, a Form 4 student at Njoro Girls Senior School who died under unclear circumstances on Friday.
Nimeishi uchungu, maana huyo ndio msichana kwa hii nyumba peke yake kati ya vijana watatu, na ni mtoto wangu wa pili.
Akinyi is reported to have been ill since Tuesday, with the school administration allegedly failing to inform her family, who live about 3 kilometers away, nor taking her to hospital. By luck, her elder brother arrived at the school on Thursday evening for work-related duties, where students informed him that his sister's condition was not good.
Hawa friends wake waliniambia Brenda hajakuwa akisikia poa for 3 days na ameshinda amelala na hajakuwa akikula. Walimu wanajua, the nurse anajua, but leo nurse hayuko shule. The students wenyewe ndio waliniambia, si unaweza pigia mama yake? Nikamwambia yes, nampigia tu saa hii.
Her mother arrived at the school and found her daughter in the dormitory. The dirt on her clothes showed her inability to take care of herself without any assistance. Teachers appeared more interested in finding out how the family learnt of her condition rather than how the student could receive urgent medical attention.
Brenda hakukuwa anajielewa, hangeweza kuniongelesha, hangeweza kuniambia mama, hapa ndio inaniuma.
Deputy akaniuliza, so wanafunzi walikuambia na wakakupea mpaka namba ya mzazi? Nikamwambia hapana, mama Brenda ni mamangu, so niko na namba yake, so ningemcall tu. The deputy alirespond, alikuwa rude somehow.
Millicent took Akinyi to a nearby health facility and was later referred to Nakuru Level 5 Hospital in critical condition on Thursday night before passing away on Friday morning.
Maana alikuwa anatoa povu ya damu kwa mapua. Huyu daktari wakati anashughulika hivyo, namwambia huyu mtoto hata ameenda. Ananidanganya hapo ati bado, we unajuaje bado anapumua? Namwambia mtoto apumui, mtoto ameenda.
Residents have blamed the school administration for the student's death, noting that this was not an isolated case. In March 2023, another student, Whitney Njoki, who was a Form 1 student in the same class as Akinyi, also died after falling ill at the school.
Nurse alimtibu kwa sababu kuna taarifa kwamba alimtibu. Alifuatilia kujua mtoto huyu alikuwa na shida ipi. Mwalimu mkuu alipata taarifa kwamba mtoto huyu anaugua. Naibu wa mwalimu mkuu alipata taarifa kwamba mtoto huyu anaugua. Mwalimu wa darasa aliweza kujua kwamba mtoto huyu hajaweza kuingia darasa siku 3.
Kupigia tu mzazi simu amwambie mtoto ni mgonjwa ilikuwa ni kazi ngumu. Eh?
Efforts to obtain answers from the school administration proved futile, with Nakuru County Director of Education Victoria Mulili stating that investigations had been launched. Ken Gashuhi, KTN.
Very sad indeed. We do hope